Na wazee wanaoishi katika mazingira duni tayari wameanza kupokea msaada wa kifedha kutoka kwa serikali chini ya mpango wa Inua Jamii. Anajiri wiki moja baada ya Naibu Rais Rigathi Gachagua kutangaza kutolewa kwa shilingi bilioni 16.7 kwa watu waliojiandikisha katika mpango wa Inua Jamii uliokusudia kuwalinda wazee, mayatima na watu wanaoishi katika mazingira magumu ili kuboresha maisha yao. Fedha hizo zilitolewa chini ya wiki moja sasa na serikali kwa ajili ya malipo kwa wanufaika zaidi ya milioni 1 waliojiandikisha katika programu ya Inua Jamii kote nchini.
Pesa hii inanisaidia kwa watoto, hata nikiona mtoto kwa shule napeleka kwa shule. Inatusaidia sana, hata ukipata njaa unaweza kula vizuri.
Tulikaa sana tukasema mbona tuwezi kupata, na tena tunaona vizuri tunapata leo. Leo tunapata. Tunashukuru sana rais wetu. Hata niko na watoto watoko mama yao walikufa, ndio tunawasaidia.
What we are doing here is we are now bridging the gap. July again, the same team, I can assure you. July come here, you'll get the same team, same people receiving this money. I did receive from the Exchequer 16.7 billion. This time we've decided to pay them 80,000 each, elfu nane, 80,000 each, and then come July again, we will again pay another 8.